Shukuru sana kuwaona nyote mumefika, munaifanya ibada hii kukamilika, kwa sababu kitu kimoja ambacho Mungu hawezi kufanya ni kujiabudu yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima apate watu watakaomwabudu. Kwa hiyo mnapokuja hivi, hata yeye mwenyewe anafurahi, kwa sababu anatafuta mtu aweze kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama anatafuta mtu, ina maana ukipatikana, hiyo ndio furaha yake. Kwa hiyo kuja hapa kwako ndio furaha ya Bwana. Yaani hivi ndivyo anavyopenda. Amen. Kwa hiyo sioni sababu ni kwa nini wewe uwe hauna furaha tena, wakati umefika ukamfanya Bwana kufurahi, alafu wewe uikose furaha yenyewe. Mwimbaji au mwandishi wa Zaburi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Ina maana pale nyumbani kwa Bwana panafurahisha. Sasa ikiwa wewe ukitajiwa kuja nyumbani kwa Bwana unasikia uzito, unahitaji kujishughulikia. Bwana asifiwe. Unahitaji kujishughulikia kwa sababu hiyo ni hali ambayo haistahili. Unajua kuna vitu ndani ya maisha ya mtu lazima uwe unajitathmini wewe mwenyewe, wewe unajiangalia, hivi ninaendeleaje, niko sawa? Ili hekalo ambalo imepaswa kuwa hekalo la Roho Mtakatifu ama la Mungu linaendeleaje? Bado lipo katika shughuli yake? Nilikupa kisa kile cha Yesu alipoingia hekaluni akakuta shughuli hapa zimebadilika, sio vile inastahili. Zile shughuli zinazoendelea sio zile Bwana amekusudia. Kwa hiyo ilibidi arekebishe ile hali na akasema nyumba ya Baba imepaswa kuwa nyumba ya sala na sio pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo pango la wanyang'anyi na shughuli zile za hilo pango zikabadilishwa, alafu zikawekwa sahihi. Ndio sababu ninakwambia lazima wewe unajitathmini kila siku ya kwamba tangu nitamkwe kuwa mimi ni hekalu la Bwana, je, shughuli zinazoendelea ndani yangu zimepaswa hekalu au zimepasa hekalu? Kama unajiachia tu kama lile shamba ambalo limeachiwa tu bila kuangaliwa, baadaye linakuja kupatikana limemea vitu ambavyo havikukusudiwa. Kwa sababu unajua tena magugu hayachelewi wala hayaombi ruhusa kumea kwenye shamba. Uzipende lakini zinamea tu. Kwa hiyo inakubidi wewe kuhakikisha unaweka jicho la karibu. Unaweka jicho la karibu ya kwamba yakimea tu unatoa, yakimea tu unatoa, kwa sababu kuna vitu vinastahili kumea pale tu. Kwa hiyo nawe ukiokolewa, wewe ni shamba la Bwana vile vile, kuna vitu vinastahili kumea hapo tu, ambayo ni ile ngano safi. Ndio sababu mpanzi anakuja anapanda ngano, anakuja anapanda ngano. Lakini sasa anapoenda kulala, panakuja na jamaa mwingine ambaye hakualikwa. Anaingia anaanza kupanda vitu vyake usiku. Ukija asubuhi unakuta hizi nini tena? Kumbe ulikwenda kulala, mpanzi naye anakuja na vitu vyake. Kwa hiyo jiangalie kila siku. Ukiona gugu ng'oa, ukiona matatizo ng'oa, kwa sababu kuna vitu vinastahili vikae ndani ya hilo shamba tu, ili wewe uzidi kuenjoy maisha ya wokovu. Ukiacha vitu vikichanganyikana hapo, vitakuchanganya, vitakusumbua, vitakuchoka, utakuwa huwezi kupumua vizuri, kwa sababu kuna foreign bodies hapo katika system ambazo zinakuzuia. Tuko pamoja? Ikiwa umejifungulia, ikiwa umejiswitch on, tayari unaelewa. Tayari unaelewa kile na tayari naona watu wanaanza kunoti vitu katika vitabu vyao. Ina maana tayari neno linaendelea hivi. Unajua palipo na Roho Mtakatifu sio tena mpaka unajibana katika mitaratibu tu. Na tuende neno la Bwana tuangalie. Unang'ang'ana hapo na manyimbo nyimbo lazima uimbe. Bwana ndiyo mchungaji wangu. Unaachia Roho Mtakatifu anajiachia tu, anahudumia roho zake namna hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi sijakwambia andika, lakini mwenyewe tayari unasikia kuna kitu kinadondoka kwenye kontena yako, tayari umeanza kuhifadhi. Na ndio uhai wa kanisa. Huo ndio uhai wa kanisa, inapaswa vile. Usiwe tena kama watoto wa kindergarten ambao lazima Jumatatu ijayo mje na vijiti, mje na hii, mje. Hiyo tayari watu wamejihami. Tena kwenye kanisa la watu wakomavu waambiwi zamani zimeni simu. Jamani msiwe tayari wamekuja hapa tu katika ibada, Na imepaswa tu kwamba tumsikize Mungu tu peke yake. Hatupaswi kuandika andika mabango hapo kwenye tunaandika vibandiko kama please switch off your phone. Yaani mpaka tukwambie hiyo uelewi uko wapi. Ina maana hata kesho tunakwambia please don't smoke. No smoking. Kwa hiyo karibuni sana kwenye nyumba ya Bwana. Palipo na watu wako serious katika safari hawasumbui. Wanaelewa cha kufanya na wanasonga mbele. Kuna vitu vingine watu wakishakuwa watu wazima hawafundishwi, wanasonga mbele. Tunashughulikia vitu vya muhimu. Akaongea Paulo siku moja, anawaambia mnanishangaza, mnataka tena tuanze kurudi katika mafundisho yale ya awali. Natarajia sasa hivi mmesonga mbele, hata mmeshakuwa walimu wa kufundisha wengine, ila mnanishangaza tena, inabidi niongee na nyinyi kama watoto tena. Toka nikiwapa kidogo uji inakuwa shida, mpaka niwarudishe kwa maziwa. Sasa kudumu katika utoto kwa wateule hakukumpendeza Paulo na hakumpendezi Mungu. Kwa hiyo karibuni katika ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Tuzidi kuomba kwa ajili ya kazi ya Bwana ambayo inaendelea vizuri. Unapoendelea kuiombea, kuna watu wengine kule nje pia wanaotutazama, wanaotazama ibada zetu kule nje pia wanatuombea. Kuna watu ambao tukidrop pale wamekuwa na sisi, wanatutakia baraka za Bwana. Wewe hujui tu, tunaombewa sana. Yaani watu wanapoziona zile ibada pale, wanahubiri, wanazipata mahubiri, wanabarikiwa na wanatuombea. Wanapowasiliana na mimi, wanaponiambia tumebarikiwa, nawaambia jambo moja, mtuombee tu. Kama imekubariki huduma, mimi Musa nahitaji mikono yangu kuwa supported. Kwa hiyo endelea kuniombea ili kazi ya Bwana isonge mbele. Kwa hiyo kuna watu pale tu ambao ukidrop tu wanakuwa wa kwanza. Wabarikie sana watu hawa. Bwana asifiwe. Wabarikiwe. Kuna watu tu ambao wako na sisi sana. Hata usipoweka tu anakuuliza, vipi, mbona haujaweka? Mnakuaga live vipi? Lakini tulikuwa tunakuwa live, kukazuka changamoto kidogo, tukasema sasa kwa sababu ya hiyo tunaendelea kumwamini Bwana kwa vyombo vizuri zaidi, makamera mazuri zaidi ambayo yataweka hivi vitu hewani bila utata wote. Kwa hiyo baada ya huo utata ikabidi tuwe tunachukua kwanza alafu tunatupa baadaye. Kwa hiyo kuna wengine ambao kila Jumatatu huwa wanajibidisha kuingia na kuabudu pamoja nasi. Kuna dada mmoja amekuwa akitubariki sana, anatakia mazuri. Ananiambia God bless you, that was so powerful Pastor Mustard Seed. Dada mmoja anajiita jina lingine gumu pale, Chaka Bel Taylor Mwarod Mwarod. Anapokea sana, akiona tu hiyo wa kwanza na kutakia baraka. Kuna mwingine anaitwa Celestina Mwabuganga kutoka eneo la Mgange kule, naye jana nimeongea naye, hata ametazama ibada zetu za Ijumaa akatuombea. Nikamwambia sisi dada tuombee. Anasema ninawaombea sana hilo kanisa lizidi, watu wazidi kuja huko, lizidi kujaa. Amen. Huyu dada huyu anaitwa Celestina Mwabuganga kutoka Mgange Davida huko, akiwa na dada yake anaitwa Dorcas Ngele. Yaani hao wamezidi kuwa na sisi, kila tukitupa wanapokea, na wanatubariki sana. Sasa ukisikia watu wanatuombea kule, sisi tunasikia vizuri. Unaweza kuona kwamba tunaendelea vizuri hapa, lakini sio sisi, ziko supports mbalimbali. Kuna watu tu ambao wanachukua muda wao kuomba na sisi, kutuombea tusonge mbele. Kwa hiyo unapoomba hapa, una ndugu zako na dada zako huko nje nao pia wanatusupport. Kesho kesho kutwa ukiona maendeleo hapa na vitu vinasonga, mtukuze Bwana. Siku ya thawabu kuna watu watapewa thawabu, utashangaa huyu naye nani anapewa? Kwani nani huyu? Kumbe alikuwepo, akibarikiwa vile anaomba. Sio lazima tuweke pay bill pale namba kwamba utume hela, baraka hiyo sio hiyo tu. Hata wakiomba tu mwenye hela, hata huu ukuta ambao uko nyuma yangu huu ukuta huu. Wewe unayemtazama zidi kuomba pamoja nasi. Huu ukuta ambao unauona kila siku nyuma yangu huu. One of these days hautakuwepo, kutakuwa kuzuri tu. Lakini tutasonga mbele na Injili hata kama huu ukuta nyuma yangu unakaa hivi.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatuko peke yetu. Hizi mitandao zinatusaidia. Unashangaa? Karibu sana katika ibada. Leo tunataka tuangalie kuhusu kuamka. Kichwa cha ujumbe ya leo ni kuamka. Kuamka tena. Unaweza kushangazwa na kuamka, lakini inaenda zaidi ya kuamka. Unaambiwa kabisa fufuka kutoka kwa wafu. Yaani sio kulala usingizi tu, umekufa kabisa. Na unaambiwa ufufuke kutoka kwa wafu. Jumapili ile ingine, I think last Sunday but one, tulikuwa pana mhubiri aliyetupeleka katika Isaiah chapter 60 verse 1 ambayo inasema inuka uangaze. Ninashukuru Mungu kwa sababu that was the beginning. Hapo ndio Mungu alianza kuongea kupitia kwake. And after yeye ameongea, nikasimama pale na kwa uwezo wa Bwana shughuli zima ikaanzia pale. Kwa hiyo Bwana alikuwa na makusudi mazuri kwa ajili ya ule ujumbe. Ulikuwa umewekwa ni msingi kabisa ya watu kukanyagia na kusonga mbele. Kwa hiyo alitupeleka pale kwenye andiko hili la Isaiah chapter 6 verse 1 ambayo inasema ondoka uangaze kwa sababu nuru yako imekuja. Na kutoka hapo tumeamka, tumeondoka. Ijumaa ile ingine tumeondoka, Jumaa iliyopita pia tukaondoka, na sasa bado tunaendelea, na Mungu anaendelea kutikisa watu watoke kwa usingizi, because there is something he wants to do, na hawezi hatafanya mwenyewe, anataka kufanya kupitia kwa watu. Huu ujumbe usiupokee kirahisi. Fungua roho yako and be tuned na uunganike na Mungu, alafu usikie kazi kile kinaenda kutendeka. Already kuna watu ndani ya roho zao wanajihisi tofauti because there is an operation ambayo Mungu anafanya ndani ya maisha yetu sisi sote. So fungua nami katika kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa 5. Ephesians chapter 5 verse 8. Waefeso 5:8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amka wewe usinziaye na ufufuke kutoka kwa wafu. Amka wewe, amka wewe usinziaye na ufufuke katika wafu, maana Kristo atakuangaza. Sasa tunapoambiwa tuondoke tuangaze, kwa sababu nuru ya Bwana imekuja. Hii nuru imekuja ili imulike, shughuli ifanyike. Ni mahali kuna kazi ya kufanyika tu ndio unasema, unaposema nimulikie hapa, ina maana kuna kitu unataka kufanya na unataka mwangaza, ama sivyo? Ukiambiwa mtu hebu nimulikie hapa, ina maana kuna kitu unataka kufanya. Sasa Mungu anaposema nao nuru ya Bwana imekuja, imekuja kufanya nini? Imekuja ikuangazie wewe upate kuona vizuri kazi inayopaswa kufanya. Sioni kama mwangaza una kazi vile wakati uko usingizini, japokuwa kuna watu wengine wana matatizo hayo. Kama unahitaji mwangaza ukiwa umelala, hayo ni matatizo. Tena ukiwa mtu mzima, hayo ni matatizo. How do you use the light in your sleep? Ni nini unataka kuona na macho yamefungwa? Hapo kuna uoga, kuna vitu unaoga uoga, siwezi kuzima taa, unaogopa.
So unataka taa ilale on, naona vitu vinaenda visivyo vya ajabu, yaani ambao ni vya ajabu, sababu inaonekana karibuni wewe sasa mambo yako yatakuwa ya ajabu. Utakuwa mchana ndio unawasha, sijui, yaani ukilala ndio unawasha taa. Sasa sijui kama ukiamka ndio unazima, haijaeleweka. Lakini katika utaratibu wa kawaida ukiambia mtu nimulikie, there is something you want to do. Na Mungu anapoongea kwamba nuru yake imekuja katika maisha yako, imekuja ili uone, uchape kazi. Sasa anaposema ondoka uangaze, nuru yako imekuja ili kazi ifanyike. Anapokuja Bwana na nuru yake, hafanyi yeye, anakumulikia wewe na kupa nguvu wewe upate kufanya ile kazi. Na kwa hali hii ambapo Mungu amesema ameleta nuru yake imeshangaza, kwa sababu hapa anasema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa hiyo haangazii mtu akiwa usingizini. Angalia Waefeso inavyozungumza ya kwamba amka wewe usinziae, alafu kama umekufa fufuka, na Kristo atakuangaza, atakuletea mwangaza wake, because you only use the light when you are awake. Ndio maana anakuambia nuru iko hapa tayari kwa kutendesha kazi, lakini mpaka watu waamke. Sasa Mungu yuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi na kwa ajili ya kuwa na sisi, kazi zilizopo zifanyike, lakini zinaweza kuchelewa, zinaweza kubeba muda mrefu, hazifanyiki kwa sababu wanaohusika wako usingizini. Kwa hiyo kazi za Mungu zinachelewa kufanyika. Zinachelewa kuchelewa kufanyika si kwa sababu Mungu amechelewa kuja, anayo nuru, ana vifaa vyote, lakini wale wanastahili kuwa kazini hawajaripoti. Nao wana ujanja wa kujitetea kila wakati. Jambo linakuwa la kufanyika and there you are. No, nangojea wakati wa Bwana. God's time is the best. Nangojea wakati wa Bwana. Unajifariji na hiyo. Wakati ambapo anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kazi iliyopo ya kufanyika tayari inangojea kufanywa. Na Mungu yuko tayari, Roho wake Mtakatifu yupo, anangojea watu waweze kumchukua wafanye naye kazi. Kila kitu kiko in place, kila kitu kiko. Mwenye kuendea ndio haendi, amelala kwake akikumbatia uzembe, akisema ya kwamba God's time is the best. So by so saying unamaanisha kwamba you are blaming God, ni yeye hajakuja. Unakuwa una tofauti na ile mtu ambaye anakaa hajaokoka mpaka anazeeka na amkubali Yesu, anasema ya kwamba kama itampendeza Bwana ataniokoa tu. Hivyo ndivyo tulifundishwa wengine tulipokuwa tujaokoka. Na tulikuwa tunangojea Bwana atakuja tu. Ukilala omba atakutokea usiku. Ukilala omba atakutokea usiku, akuite kwa jina kubwa na akuonyeshe mwangaza na vinuru pale. So una hamu ya kuokoka lakini umekuwa misled. Una hamu ya kuokoka, unasema nataka kuokoka. Then unaomba usiku, Bwana leo nijie uniokoe. Unataka wito kwa jina John, John, uitike, mimi Bwana wako nimesimama. Nimekushika na dhambi ya kuvuta tumbako. Hiyo ndio nimekushika nayo. Nimekushika na dhambi ya hasira. Alafu unamulikiwa pale, ukitoka unatoka na machozi juu. Naenda kwa watu nasema Bwana ameniokoa, amenikuta na dhambi ya ogoro. Hiyo ndio dhambi Bwana alinikuta nayo. Hujawahi kusikia shuhuda kama hizo? Ye, mtu ananyanyuka usiku uliopita, ananyanyuka na ushuhuda wa kiajabu. Anasema nimeokolea, Bwana ameniokoa jana usiku, amenitokea na amenikuta na dhambi ya ugoro. Hiyo ndio dhambi amenikuta nayo. Are you sure? Yaani kule kwingine kote ulikuwa umepata tiki, ugoro tu ndio tatizo. Kama hujamkubali Kristo, hata kama hutumii ugoro, wewe ni mwenye dhambi. Unanielewa? Kwa hiyo Yesu anapokuja kuokoa, anakuokoa kutokana na dhambi ya asili. Wewe umezaliwa mwenye dhambi tu, unastahili kuzaliwa mara ya pili, ya kale yapite, upate kuwa kiumbe kipya. Wewe unatumia nini? Hutumii. Mungu hawezi kuja tu ana specify dhambi moja tu, hadi hii ndio nimekuta nayo. Kuna mhubiri mmoja Andia ambayo nilikutana naye na akakimbilia kunisalimia, Bwana asifiwe, ndio tukasalimiana. Nikamuuliza, wewe ni mbona unakaa kama unanijua? Wewe ni mchungaji wa wapi? Akasema hapana, mimi nimetumwa huku, huduma yangu ni kushughulikia wachawi. Yaani wewe unatembea mitaani, wezi huna nao shida, wazinzi huna nao shida, mambo mengine wewe unaenda tu unaenda kwa wachawi tu. Wachawi ndio unalenga tu, ndio kazi yako. Na dhambi zingine kuhusu watu kwenda mbinguni, kuhusu watu kusamehewa dhambi na kuokolewa, hiyo si injili yako. Lakini baadaye mtawajua kwa matunda yao, matunda yalidhihirika wazi ya kwamba majani haya si haizai kile tulitarajia. Kwa hiyo lazima kuwe makini. Siku tulipokutana naye akanisalimia tu na akanipa habari zake, niliweka star. Na Mungu ananiruhusu hiyo na anakuruhusu wewe. Kwa sababu kwa jinsi tulivyofundishwa na wokovu tuliopata unatusaidia sisi kuelewa inapokuja gushi. Tumeshikishwa noti halisi vya kutosha kwenye mikono yetu kiasi kwamba ikitokea fake, tumezoeshwa kushika noti halisi kwa muda wa kutosha. Tumeelewa neno la Kristo na liwe ndani yetu kwa wingi, limekaa ndani yetu kwa wingi, tumelielewa. Ukianza kuleta za ovyo, tunazishika haraka, tunaanza kukupimia. Hebu kuja polepole, hebu ngoja kwanza, usiingie kwanza, ngoja kwanza. Lakini kuna wale akija katika laini nzuri tunakumbatia, hiyo ni ya kwetu, hiyo ni ya kwetu. Unanielewa eh? Ndio maana naambia jaribuni roho. Akisimama hapa mgeni anahubiri, hata kama mimi ndio nimemwalika, tulia hapo, tega sikio, kaa chonjo, usikize. Inaweza kuwa jana nilimjua akiwa mzuri, asubuhi ameamka akiwa ametembelewa na maroho mengine. Akisimama hapa anahubiri vitu gushi, kaa chonjo. Sije ukasema pastor ndio alimleta, kwa hivyo tunapokea tu tukimeza. Tunapokea, nimesha kuonya. Bwana asifiwe. Nilikwambiaga hata mimi mwenyewe naye wahubiria hapa, kama nitaongea vitu kinyume cha neno la Mungu sifai. Kama ninakuja na yangu ambayo Bwana hajasema sitafaa. Ndio maana Paulo anaongea kwa ujasiri, anasema mtu yeyote akija na kuhubiri habari nyingine kuliko hii tumewahubiria, you're so confident katika ile injili alionayo, anasema mtu huyu na alaaniwe. You're so serious about watu kulishwa vitu halisi, ya kwamba nyinyi lazima mlishwe vitu vya kisawasawa. Mkinyamaza hivyo ni vizuri tu. Sasa turudi pale. Pamoja na kwamba Mungu ameileta nuru yake, hii nuru inatakiwa ifanye kazi. Kwa hiyo nasema ili ifanye kazi, ili tuendelee kuona matokeo katika maisha yetu, we have to reach a point of waking up. Alafu hiyo nuru itafanya kazi na sisi. La sivyo, nuru haina kazi kwa mtu amefunga macho. Ndio maana Yesu anasema amka kwanza unayesinzia. Maana hapa nimeshikilia nuru, nataka kumulika, lakini kwa hali yako iliyofunga macho haitakusaidia. Haleluya! Kwa hali yako ukiwa usingizini, hii nuru haitakufaa. Kwa hiyo cha kufanya, nyanyuka usingizini, tunataka kuingia kazi. Na wale wamekufa fufukeni, maana nuru haina kazi kwa wafu, hawezi ongea na wafu. Kwa hiyo angalia pale mstari tuliosoma huo, Ephesians 5:14 nasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. So it's after umefufuka ukapatikana uko hai. It's after umeamka ukapatikana uko macho, then Kristo atakuangaza. Anakuangaza kwa nini? For business. Uingie kazi, umfanyie Bwana kazi. Twende katika Warumi mlango wa 13. Mlango wa 13 mstari wa 11. Romans 13:11 inasema, naam, tukiujua wakati. Tumefika pale? Ye, fika twende pamoja, maana tunataka tule wote kwa taratibu, kwa umoja. So mwingine alikula, mwingine ndo anaingia. Hii ni family Lunch sijui. Tunakula pamoja. Romans 13:11. Now tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. 12. Usiku umefanya nini? Umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya nini? Ya giza. Sema kwa sauti, matendo ya na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, kwa ulevi, ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Haya, eneo ambalo nataka tulizingatie ni pale linasema hivi: naam, tukijua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Saa ya kuamka katika usingizi imewadia, ni sasa. Kuna kipindi ambacho umekuwa ukilala cha usiku, na usiku wako umekuwepo muda mrefu, umelala tu. Sasa neno la Bwana linasema, huwezi kuniuliza hiyo, kwa nini haikuja last year, kwa nini haikuja kile kipindi kingine? Pengine ilikuwa ndio wakati usingizi unaendelea. Lakini kwa sasa kuna kitu maalum Mungu anafanya ndani ya roho yangu na ndio ndani ya roho yako, kuashiria ya kwamba there is some business that has to kick off now. Hallelujah. Yaani kwamba kuna kazi lazima ni saa hii. Wanasema kama sio sasa ni sasa hivi. Mnanipata vizuri? Tuwe katika anga hizi, tushike kila kitu. Wale tulikuwa hapa Ijumaa katika mkesha wa Ijumaa, tumeona vizuri ya kwamba kuna hali ya kuingia katika roho na kuwa katika anga, ili Bwana anapozungumza mnapatana pale. Kwa hiyo sasa hivi kama bado haujajichuni katika zile anga, huenda hii ikakupita usielewe. Lakini kama you are tuned, for those ambao wamekuwa katika maombi ambao tumekuwa already their spirits are tuned, wako vizuri na wananipata vizuri tu, inaingia, maana mazingira yameshaandaliwa. Amen. Kwa hiyo ninakueleza kwamba elewa sasa. Ndio tutasema kwamba ujumbe huu unakuja kwa wakati huu, ya kwamba yes, we want to move. I want to move in your midst. Nataka kutembea katikati yenu, lakini sitembei mwenyewe. Nataka nitembee na watu watakaokuwa macho. Nataka kumwaga neema yangu. Anaposema kwenye kitabu cha Joel ya kwamba siku za mwisho nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Hao wenye mwili lazima wawe wanaelewa ya kwamba kuna mwago wa roho na ni wakufanyisha kazi, lazima wawe tayari, kama nilivyowapeleka kwenye Matendo ya Mitume 1:8 juzi ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anakuja, lakini wapokezi wanastahili kuwa na habari na wakimtarajia. Na sasa pia ikiwa there is something God wants to do eneo hili kanisani hapa na viunga vyetu, lazima na sisi tuwe tayari kumpokea Mungu huyu anapokuja na hii package ili ifanye kazi. Lazima muwe tayari ya kwamba kuna vifaa vinakuja, vinataka watu wavipokee, waviweke mahali pake. Ndivyo Bwana anavyosema sasa. As much as there is something I want to do, lakini lazima nikute watu watakao kuwa tayari. Sitaki nikute na washa taa yangu na watu wako usingizini. Anatoa ujumbe na mapema, it's time to wake up. Kama mlikuwa mnalala sasa, usingizi tupa blanketi, we want to get down to business. Nataka kufanya kazi. Ndio nakwambia kama umejiunganisha unaelewa ninachosema na utakuwa tayari, na kesho kesho kutwa utanipa ushuhuda kwamba surely there's something going on. Utapata tu ndani kuna kitu kinaendelea. Kuna watu already wameanza kuona changes katika maisha yao, katika nyumba zao, vitu tu vinafanyika. Sisi tulipoamua, maana hili ni agizo. Kuna wale wameshaamka tayari. Tunaambiwa kwamba amka usingizini, ni wewe uamke. So uamshwe, alafu fufuka, ni wewe mwenyewe ufufuke.
Kunao watu wameshafufuka tangu tulipoanza na tayari wako kazini, they have testimony wanaweza kutoa. Lakini kwa mtu ambaye bado yuko usingizini, hashiki chochote, no matter how God does miracles, anakuwa bado hashiki, hashiki, hashiki. Lakini kuna watu wepesi already they are sensing, kuna vitu wanaona katika roho. Na kukaribisha siku ya leo uamke. Amen. Karibisha leo uamke, uwe kazini sasa. Mungu mwenyewe anaagiza hivi, anasema ya kwamba muda wa kulala usiku umeendelea sana, ya kwamba haitupasi kuwa kwenye usiku tena. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, hatuingojei tena, imefika. Kwa hiyo kama imefika ya kuamka usingizini, ni tufanye nini? Ni tuamke. Kwa maana saa ya wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. So the more our salvation draws closer, the more we should wake up. Ndio hivyo inamaanisha ya kwamba tuamke, kwa sababu saa hiyo wokovu wetu umekaribia zaidi kuliko vile tulivyoamini. Kwa hiyo ndio maana kadri Kristo anavyokaribia kuja, kadri utukufu wa Bwana unavyozidi kuongezeka, ndio tunastahili kuwa macho, sio kulala sasa na kusimuliwa jana mliona utukufu. Hapana, kila mmoja anakuwa ange, anaamka sasa na kufanyisha kazi. Shughuli ikija, materials zimekuja, ni watu waingie kazi, sio kulala. So the Holy Spirit analeta vifaa vya kuchapia kazi. Yesu analeta nuru yake, anataka kuangazia watu, and he needs someone who is alive, who is awake. So it's time for you to awake, kwa sababu kuna kazi ya kufanyika. Wale watakaoamka wanafurahia, wale ambao hawataamka wanasikia uzito. Ukiwa katika hali kama hizi unasikia uzito, unastahili kujishughulikia. Amen. Kama uko serious katika safari, lazima uwe ni mtu ambaye hutaridhika. So anasema Mungu hapa, anasema ya kwamba usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Ikiwa kuna ulegevu fulani wewe ambao umekuwa nao, hujielewi uko kazini, hujielewi ya kwamba unastahili kufanya shughuli fulani, huo ni usingizi. Na wengine wamekufa kabisa, wala hawapo, hawapatikani, hawaripotiki kazini, tangu wajiandikishe, tangu waajiriwe, hawapatikanagi kazini. Records zinasema ya kwamba fulani pia ameajiriwa hapa, lakini kazini huwa haonekani. He doesn't deliver. Inakuwa ni kama yule ambaye mlimchagua, alafu mna complain baadaye, huyu mtu tangu tumchague hata huwa haongei bungeni, hapeleki mawalimishi, hatuwakilishi, hatujawahi kumwona kutoka amepita siku za kampeni, hajawahi kurudi tena, hajali tunaendeleaje, hajui ni chochote. Kwa hiyo watu wanalalamika, lakini ukiangalia kwenye records zinasema huyu ndio mwakilishi wa pale, vitabu vinaongea, lakini katika kudeliver kazi hapatikani. Tunaweza kuwa mbele za Bwana namna hiyo. Kutoka siku umesema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, lifute jina langu kwenye kitabu cha, liandike kwenye kitabu cha uzima, likaandikwa. The moment limeland katika ile register ya Mungu, wewe ni mtendakazi na tayari unaanza kutakiwa kuingia kazi. Ukiingia kwenye kile kitabu tu Jen, ukiingia kwenye kile kitabu tu ni overall mwilini, ingia kazi. Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ampumzisha, alafu anaenda zake, mshapumzika, laleni. No, anakuwa hebu kujeni hapa, mnaenda kulala nini? Kaa hapa sasa. Sasa ni kazi. Umevua nira iumizayo, hapa kuna nira nyingine. Kwa hiyo unavua overall chafu, unavaa safi, unaingia kazi. Unavua utumwa, unavaa uhuru. Amen. Kwa hiyo last time niliwaambia, tulisema kwamba hakuna mtu yuko peke yake. Just like that. No. It is either wewe ni mtendakazi katika ule ufalme mwingine au huu mwingine. Ndio maana the moment umemdeny, umemkataa shetani, hauwezi kukaa hivi hivi.
Huwezi kusema simtaki shetani alafu hauna Yesu. Haiwezekani hiyo. Hata pepo likitolewa kwa mtu akawa hawezi kukaa empty. Lazima likitolewa that house iwe occupied. Tena seriously. Lazima hiyo shingo ikitolewa nira ile ambayo si ngumu, si laini. Yesu anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini. Kwa hiyo ina maana ile nira iliyotangulia ikoje? Tofauti ya laini ni nini? Opposite ya laini. Rough, hiyo ni kizungu. Sawa lakini. Sawa, Ngumu ama inakwaruza. Sawa. Kwa maana nira yangu ni laini. Yaani sio kama hiyo uliokuwa nayo ya kukuweka vidonda. Ngumu ile inaweka vidonda na mwenye kukulimisha hajali, bora kazi yake ifanyike. Kwa hiyo yuko hapa anakulimisha. Sasa nira yangu ni laini, ina maana nira yangu haina makusudi ya kukudhuru, na mzigo wangu ni mwepesi, kinyume na mzigo uliotangulia mzito, ambao unapobebeshwa unalalamika, hakuna mtu anakusikia. Ukiwa katika himaya ya shetani huwezi kulia shetani akakusikia. Yeye alikuja kuiba, kuua na kuharibu. And when he gets down to business ya kukuharibu, hana huruma. Unaambiwa hapo, my friend, ukishaingia usililie mtu. Wako watu ambao wamejiingiza pale, au unataka mali, unataka utajiri, ndo njoo sasa, njoo sasa, pitia taratibu hizi na hizi, niko tayari. Uko tayari? Seriously, unataka utajiri? Nataka. Are you ready to do anything? Sasa umaskini umekubana kweli. Na unasema kwamba yes, I'm ready to do anything. Maisha yangu yabadilike. Mke wangu ananidharau pale, ananiona ovyo kabisa. Ninadharauliwa kwenye vikao. Watu wanavaa maviatu vya siku hizi, wanasonga nywele zinakaa vizuri, mimi nanyoa tu. Nimekaa ovyo, nimechoka na umaskini kuchekelewa. Wenzetu wamejipaka vitu, wamekuwa laini. Mimi nimekonda, mtu uso wangu umekaa kama mapu ya Kenya. Hii imetosha. Niko tayari. Are you ready to? I'm ready for anything. Anything, yes, anything. Alafu unajiingiza pale. Then anything unaambiwa sasa kesho unatakiwa yule firstborn wako au mkeo. Unabaki ndio, you say anything. Anasema kama ni hivyo mimi nataka kutoka. Uende wapi? Ukitoka you die. Sasa unabaki pale, nimejiingiza wapi tena? Ndio. Maana kazi ukijiingiza mahali ambapo uharibifu ndio unafanyika, uwe tayari kuharibiwa. Hana urafiki na mtu yule. Ndio mzigo ule, ndio nira ile ambayo haina huruma na wewe. Ukikubali ikuingie, tulia. Sasa ni wewe nayo tu. Unavurutishwa. Hata ukisikia njaa ukilalamika, jamani singepumzika, hakuna kupumzika na viboko juu. Jamani jioni imefika, hakuna kulala, hakuna kulala, uliingia mwenyewe, vuruta. I don't care you die ama vipi. Shetani huwezi kumtajia nitakufa. Atafurahia, hiyo ndio kazi ilimleta. Came to steal, kill and destroy. So the earlier you are destroyed the better for me. Hiyo ndio shughuli yangu. Kwanza hiyo nakuwa napiga tiki, nimefaulu. Maanake ungetoka kwenye himaya yangu ungekutana na Yesu akuokoe mimi nikose. So kama unakuwa destroyed mapema, the heri hiyo imeingia moja kwa moja. Nira yake ni nzito na inakwaruza, inaumiza, ina majeraha, ina nini, ina maumivu, inaua nira yake, lakini mzigo wangu ni mwepesi. Sasa ndio nasema ya kwamba wakati ambapo uliposema Bwana Yesu, wewe ni mwokozi wangu, inakuwa ni wakati wewe kuvaa nira na kuingia kazi. Ukiingia na unataka nira unazikataa, yule jamaa mwingine anakuchukua mbio sana, mbio, na unakuwa kwake upende usipende. Yake huwa hangoji ruhusa. Inasema Biblia kwamba anazunguka ili apate mtu mmoja aweze kummeza. Haji kubisha, ninaomba kama kuna mtu anaweza meza. Yeye anazunguka hapo apate tu mtu ambaye hajielewi, huwezi kumkuta nje. Anybody ambaye anadondoka nje ya Kristo huwezi kumchungulia tena ukampata.
Analambwa mara moja, yuko anayezunguka. Unanielewa? Yes, huwezi kudondoka nje ya Kristo ukabaki pale nje asema niko nimeokoka, lakini kwa huku haiwezekani. Huyo anayezunguka kama simba angurumaye akuache namna gani? Na unasikia anachokitafuta ni mtu apate aweze kumeza. Kwa hiyo wale ambao hawajielewi, hawasimami katika imani vizuri, moja kwa moja huwa ng'ambo ile nyingine wanachukuliwa. Pepo zikitolewa ndani ya mtu na ile nyumba inakuwa unoccupied. Yesu hajaingia akatawala tangu afukuzwe. Maandiko yanasema anaenda anatafuta mahali pa huko jangwani na kutafuta mahali pa kuingia anakosa. Yaani he comes back aje kuangalia na pale ilitolewa by the way. Hao watu walimnyanyasa tu, nani alikujengea pale? Hivi niliambiwa pale nastahili kutoka. Na tangu nilipotoka hakuna jambo la maana limefanyika. Ah, pale hebu nirudi bwana, hapa ni kama walikosea. Akanyanyasa, yaani anaingia. Anaangalia angalia, anaangalia angalia. Ushaikuona mwizi jinsi alivyo anapokuja kwako kuiba kuku? Unaelewa eh? Anapokuja kwako kuiba kuku, anakuja kwanza na anaanza confirm kama wenyewe wako, na anajifanya anaaja na wenyewe. Pale halo. Halo. Wenyewe. Wenyewe mko? Kwani mmelala? Kwani mko ndani? Ana confirm ya kwamba hakuna mtu atafanya nini? Ataitikia. Unanielewa eh? So akisikia uko kimya, halo wenyewe, ili kwamba kama uko ndani na anaiba ukimpata anasema si mmesikia nikiitana jamani. Lakini akisikia uko kimya ndio sasa anachukua. Akija mtu kwako na hataki mwenzako ajue kama amekuja, yaani kama una hali za ajabu ajabu, rafiki yako amekuja, we mama, rafiki yako amekuja na kila anataka kuongea nawe hataki mzee asikie eh? Kwa hiyo anapofika anakusalimia, mzee anaendeleaje? Yuko salama, ameenda kazini, amepumzika ndani. Anatafuta tu kama yuko hapo, anatafuta tu, anataka confirm mzee anaendelea vizuri, ameroka na mapema aliondoka hata hayuko, alienda tangu jana. Anajisikia okay, kwa hivyo hayuko. Ili uanze mambo yako. Ulikuwa unajifanya kwamba you are concerned, lakini unasakanya tu usikie inajibiwaje. Ukisikia yeye ameingia jana ametoka hata yuko ndani. Oh, okay. Ana la kusema. Kwa hiyo kama pale kama ni mama unakosa kujiachia. Ndivyo kina mama walivyo. Wakitembelea wenzao hawana uhuru sana kuongea vitu mambo yao wakati mzee yuko ndani. Kwa hiyo baba nani ametoka? Yuko. Akisikia yuko ndani, yuko. Okay. Anashika break. Anashika break. Kwa hiyo anakuwa kawaida na mkutano wake hauna muda mrefu. Alikuwa tu nakupitia. Nashukuru endelea vizuri, akiamka msalimie baba yake nani, Mungu akubariki. Naenda wewe. Hakuna jinsi. Kama angekuwa ningempatia ubuyu, ningempatia huu hondo, ningempatia huu mbea. Yeah. So kuna vile ama vipi, si kweli hiyo hali? Kweli. Si mimi na mimi niko duniani, niko bado niko ulimwenguni na naelewa vitu vinavyofanyika. I'm not ignorant about these things. Najua tu vinafanyika. And I'm a grown up. So I see them happen and we talk about them. Bwana asifiwe. So nasema nini kuhusu nira? Ya kwamba the moment umemkubali Yesu, umejisajili katika kazi. Na kuna vile anaweza kukuona ni kama huelewi katika ufalme unafanya nini. Ndio maana maandiko haya ya kukuhimiza, it's high time you wake up. Tunastahili kuwa kazini, tunastahili kuwa kazini. So it says, inasema ya kwamba mchana umekaribia, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavuie matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, tuenende katika adabu. Haya, sawa sawa. Kama ilivyohusika na mchana. Yaani sasa kulala kumekwisha. Na sasa usiku umeendelea sana, kunakaribia kupambazuka. Kila mmoja wakati kunakaribia kupambazuka anaanza kubadilika. Usingizi mzito unakwisha.
Unaanza kuzinduka, unaanza kujiprepare, unaanza kukumbuka ratiba ya leo ni nini, ready for business zinaanza, kwa sababu akili ilikuwa imelala. So tayari inaanza kujikumbusha, today nilikuwa nirauke. Oh, unaamka, unaanza kazi. Sasa leo tunasema hivi, as much as tunatamani sana kumwona Mungu kutembea katikati yetu, kuna sehemu ambayo tunastahili sisi kuifanya, because anafanya kazi pamoja nasi. Kama vile tumeona katika Wakorintho ni kwamba tuhesabiwe kuwa watenda kazi pamoja na Kristo, pamoja naye. Sasa kama tunafanya pamoja naye, ina maana tumsikize yeye hufanyaje ili tufanye kazi pamoja naye. Kumbuka pale tumesoma katika Waefeso, turudi pale ili uone jambo moja pale. Waefeso mahali tumesoma mlango wa 5 mstari wa 9 pale ama wa 8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, basi sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Verse 10 inasema hivi, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Hapo hiyo sehemu mstari wa 10 huo, mkihakiki ni nini umpendezayo Bwana. Kwa hiyo tumekubali kutenda kazi pamoja na Kristo, na huyu Kristo ndio mtawala, ndio mwenye kazi, yeye ndio director wa hii shughuli. Ili tuweze kufanya kazi vizuri, lazima tumsikize yeye. Yeye ndio anayepeana utaratibu wa nini wa kazi. Tuko pamoja jamani? Haleluya. Itikia kwa sauti ya uhai tu. Amen. Yes. Kama tunatenda kazi pamoja na Kristo na yeye ndio mwenye shughuli, ina maana tutakuwa tunafanya vile anavyotaka yeye. Alete simiti huku. Haya. Lete nini? Hebu changanya vipi? Hiyo ya maji sana ama kavukavu? Alete, ongeza maji kidogo. Tafuata maagizo. Maana wakati fundi anapojenga mjengo wake, yeye Kristo ndio mwenyewe, ndio mwili huo, huu mjengo ni wake. Kuna vile anataka uende. Kwa hiyo sisi watenda kazi pamoja, sisi watu wa mkono katika kazi yake, yeye ndio fundi. Tunashirikiana naye. Lazima tupeane vifaa vinavyohitajika. Hebu koroga simiti kidogo hapo. Alafu unauliza, vipi? Iwe maji maji ama iwe ndio, ongeza maji kidogo. Kama hivi. Kulingana ni mahali wapi unaenda kuweka. Unafuata maagizo. Changanya na kokoto kidogo, kokoto iwe nyingi. Changanya simiti, weka kali kidogo. Mwenye shughuli nzima, mwenye shughuli anaelezea, weka kali kidogo. Weka hivyo. Sawa sawa, lete hivyo hivyo. Unapeleka. Are you there to receive instructions? Au unapeleka vitu vyako ovyo ovyo kama vile mnara wa Babeli? Maana mnara walipokuwa wanasema wakati ambapo mnara ulipokuwa unaendelea kujengwa, ilifika mahali lugha zilipokorogwa, ujenzi ukatatizika. Kwa sababu walikuwa wanaenda kwa lugha moja taratibu, lete hii wanaleta, lete matofali wanaleta, lete wanaleta. But the moment lugha zimekorogwa, hakuna kuelewana, ni ngumu kujenga. Kwa sababu sasa ukisema lete mwiko, yeye anasikia kitu kingine, analeta vitu tofauti. Sasa ikawa hivyo, lete hii. Sasa tutaendeleaje kujenga? Lete hii. Hapo awali ilikuwa tu lete simiti, mtu anasikia ni simiti. Lakini sasa hivi ukitaja lete cement, hajui cement ni nini kwa sababu ile lugha yake ni tofauti. Wewe kwako ni cement, kwako hajui cement hiyo ni nini mpaka ueleze. Cement kikwetu yani ni ile kitu hiyo time hakuna. Wataka kijiko, kuna kijiko kimedondoka. Wataka kusema hebu nifungie hicho kijiko na kamba nikivute hivyo. Haelewi. Oh, mnara hapo ndio ukakorogeka, hakuna tena kuendelea. Lazima lugha iwe moja, yule mjenzi na watendakazi pamoja naye. Sasa ameileta nuru yake kwa ajili ya kazi yake kufanyika. He wants us to move. Tunamwambiaga Mungu, move in our midst. Tembea Bwana katikati yetu. And we sing, tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Si kweli. You don't just sit and see how God is moving. You move together with him. Ushiki hiyo. Wewe unataka tu Mungu aje atembee ukae umuone tu. Ah! Tembea tukuone. Yaani kwa mashindano. Yaani wewe umekuwa shabiki, tembea tukuone. Yesu umekaa nje ya uwanja, Yesu ndio anatembea jamani. Oneni, hamna utaratibu huo. Kama nakuja kutembea, tumeambiwa tu watenda kazi pamoja na Kristo. Kwa hiyo usimwalike Kristo aje atembee umuone. So mchezo wa Sunday school. Kama unapenda Bwana sifa na nini? Ruka kidogo. Kama unampenda Bwana cheza. Unamleta Yesu kwenye mchezo huo. Kila kitu na wakati kwa watoto chezeni hiyo. Ruka ruka kama wampenda Bwana, ruka ruka tuone kama wampenda Bwana. Hapa kwenye watu wazima. Hivi mtu akiruka ruka ndio unaona anapenda Bwana? Wako wangapi wanaruka ruka na wako hata hawako kwenye Bwana mwenyewe? Kwa watoto. Hapa kwa watu wazima hakuna cheza cheza tuone kama, hapana. System ya kucheza cheza tuone kama unampenda Bwana. Si masuala ya kuona. Tuone kama unampenda Bwana. I'm not here to see how you love God. Work for God. Tumikia Mungu. Mimi huje kufanya hapa ni kuone vile unapenda Bwana. Hapana, mimi mwenyewe hapa na ng'ang'ana yangu. Paulo mwenyewe sema mwenyewe hapa mkosa kukimbia, mimi mwenyewe nakimbia hapa. Kuna mali nalenga. So hakuna time ya kuona na wengine. Unakuja kunatongoza wimbo watu wacheze waone kama mtu watu tunakuja kuona watu hapa. Yes. Dada, ndugu yangu. Yaani ndio umemfungisha viuno hapo kabisa na mic ili watu wakuone. Hapana. Tunakuja kuja kuona, we have come to worship God. Tuingize katika mbingu tuabudu Mungu sisi. Kama unataka tuone kama unampenda Bwana, hatuko huko. So tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Sawa, lakini ni vizuri. Ni vizuri. Sina neno na huo wimbo kwa sababu inategemea jinsi utakavyoweka katika maisha yako. Maybe you want him, unataka kumuona katika maisha yako, it's okay. Lakini kama you want to sit back and see how God is moving, hapana. So ameleta nuru yake. Anataka utoke usingizini. It's time to work. Vifaa vimekuja, kila kitu kimekuja. Mzigo ushapakuliwa, kumepambazuka. Watendakazi wachangamke, fundi amekuja. Hawezi kujenga peke yake, anahitaji watu wa mikono, watendakazi pamoja naye. Hiyo nyumba ikikamilika, unasema ni sisi tulijenga ile. Amen. Wakati master builder yupo na nyinyi mko pale kujenga pamoja naye, because he cannot do it alone. Lazima master builder awe hapo akikwambia lete hii. Na inafika mahali unakuwa mkomavu mpaka unaelewa hata bila kuniambia, ninajua hapa panatakikana nini. Yaani wewe mwenyewe hata umetokwa na utoto mpaka ukiambia lete mchanganyiko huo, tayari umejua pale kunatakikana mchanganyiko aina gani. So si lazima uelewe, weka vijiko vitatu. Umeweka vitatu? Hapana, umezidisha. Weka vijiko hivi, alafu changanya. Huo ni utoto ule wa Paulo alisema wa maziwa. Inafika mahali as time goes by, unapoendelea ile kazi unazidi kuishika mpaka kwamba sasa eti mwenyewe akikanga anaona tu kazi inaendelea vizuri. Wako wapi wale ambao wataweka usingizi chini, waseme stand to work? Hata yani inafika wakati anakuja na vifaa namna ile, anakuta huko nje umeshavaa kitambo, you are ready for work. Sio wa kugongea, jamani, amkeni usingizini, wale mmekufa fufukeni, nataka kuangaza. Hapana. Kama you are awakened, uko macho mapema, you are ready. Ndio maana nakwambia hapa tunapozungumza kuna watu wanalisikia hili jambo kwa mara ya kwanza na kuna wengine walishaamka tayari, wako tayari. Anga zilifunguka kitambo, kiroho wako connected. Hivi ninavyozungumza unasikia inaingia, inaingia, inaingia vizuri tu. Ukimwambia hata kesho tuwe kwa maombi, yuko tayari tu, maana roho zimeunganika sawa sawa. Ila kuna mwingine kwako mpaka agongewe. Umelala jamani. Hawa ambao tunaambiwa hapa. Hivi mchana umeendelea, usiku umeendelea sana. Na saa ya kuamka jamani imewadia. Huna habari wewe? Wale wa kuweka alarm na inalia na ananyosha mkono anazima na aliweka alarm. Yaani umeiweka nini? Inalia. Naelekea saa 11 niamke niingie kwa maombi. Na unalala. Alafu alarm inalia saa 11 ta inaanza. Alafu unanyosha mkono tena unazima, unaondoa alarm, alafu unafunika unajilala. Sasa unalala. Alafu unaamka saa 1. Vipi tena? Ah, bwana ililia lakini nikaiondoa. Sasa uliweka nini? Uliweka nini sasa? Sasa kuna watu ambao lazima wagongewe. Wale tuna sijui huu ujumbe unapokuja sijui. Hapa inasema Amka wewe usinziae. Ina maana kuna wengine hawasinzii. Ujumbe huu ni kwa wewe usinziae, si wote. Haleluya. Amka wewe usinziae, ufufuke kutoka kwa wafu na Kristo atakuangaza. So kwa ukweli kabisa, kama nilivyowaambia, ni kwamba kuna wao hawasinzii, kuna wale hawajakufa, ila kuna wale ambao ndio wanasinzia. Ndio maana nasema amka wewe usinzia, sio wote, ni wewe tu ambaye unasinzia. Na wewe ambao unasinzia, ninaamuru kuamka kwa jina la Yesu. Hata ukipokea kiuhafifu hivyo, inatakiwa uamke kwa faida yako mwenyewe. Wale wanaopenda usingizi ndio hao, hii alamu wanasikia kuizima. Mimi ninawasha alamu ipige saa 11 uamke, na wewe unang'ana kuizima. Utaunganika kwenye fungu moja na Elima. Ambaye neno likitaka kuja Elima anataka kufuta. Tukiandika Elima anataka kufuta. Wale walikuwa hapa Ijumaa kwa mkesha walijua Elima alifanya kazi gani. So angalia usije ukajiunga na Elima. Tunaandika wewe unataka kufuta. Amen. Wamenyamaza, mmekuwa Elima nyote hapa. Mmenyamaza kweli. Bwana asifiwe. So inategemea ndani ya roho yako. Are you ready for business? Uko tayari? Unasikiaje ndani yako? Tangu Mungu aanze kuzungumza hivi vitu vya wakati huu. It's something very special. Na wewe utakuwa makini tu. Utakuwa vizuri sana. Utakuwa yes, kweli unaelewa kile ninasema. So God is speaking again today. Mungu anaongea nasi tena, anasema yes, mmetamani sana kuniona. Mmetamani sana kanisa likue. Mmetamani sana watu kuokolewa. Ndiyo yote ninajua mnatamani sana kanisa liongezeke. Yote hiyo, yote hiyo. And I'm ready to do that. I'm ready to bring that to pass. But this is how I work. I have all that it takes. Nina kila kitu ambacho kinatakiwa kazi hiyo mnayotaka ikamilike, lakini kuna mwanya unakosa mtu. Tatizo ni kuwa ninapokuja na vifaa tayari kwa kufanya hiyo, sipati watu wa kunipokea. Fundi anakuja hana watu wa kusaidiana naye. Mapenzi ya Mungu ni kwamba watenda kazi pamoja na Kristo. Kristo akija kufanya kazi eneo fulani, anataka watenda kazi watakaosaidiana na yeye. Kwa hiyo ni nani atakayejitolea aseme Kristo, yes, I am ready. Nataka, niko tayari ku bring this to pass. Niko tayari tufanye kazi. Bwana uko tayari na vifaa na nuru umeleta, mimi niko tayari. Niamke hii kazi ifanyike. Limesimama pale gari lenye mzigo tayari kwa ajili ya kazi, but there's no one to receive. Tutakuwepo sisi, tunasema watenda kazi tuko hapa. Tuko hapa Bwana, lete lete lete, tuko tayari. Wewe tuambie tu tuchimbe wapi? Wewe tuambie msingi tunachimba wapi? Wewe tuambie tuweke simiti wapi? Hiyo ndio Bwana anataka kuona. Unanielewa eh? Wewe ambao leo unaona kama nakudansia tu hapa. Ndio hivyo tena. Ndio hivyo sasa. Lakini hii point ikifika kwako nyumbani ifanyie kazi, ikifika ndani ya nyumba yako wewe hiyo, sio kule upeleke nyumbani. Wasema wanasema I want to drive this point home. So this home ambayo inazungumziwa ni wewe. Yaani hii point ihakikishe imeingia ndani yako na ikiingia ianze kazi. It's time to wake up. It's time to God is ready to work. It's time for us to wake up na tumpe ushirikiano. Hallelujah. Tumpe Bwana ushirikiano, kazi ifanyike. Whatever you are desiring ifanyike kwenye kanisa. Kuna watu hapa unashangaa mbona hawaji, ni nini inaendelea, ni nini inaendelea. We keep on praying for them. Na vitu vilivyowafunga we break them, alafu wanakuja. Lakini kama hakuna mtu wa kubreak hizo vitu, utaishi kuwakosa hivyo. Utaishi kumlaumu. Watu wamerudi nyuma siku hizi. Yes, because there's no one wa kuamka na kupambana na yule mfungaji dubu ambaye anang'ana kushika kondoo. Sikia, walikuwa 100 lakini wamefika 99. That means unapochunga kuna mwizi pale, naye anatembea anawinda ni kondoo gani anajiweka peke yake peke yake, unashika kwa rahisi. Alafu mnafika 99 mkiwa nyumbani. Mkifika pale you are concerned about huyo anakuja, what do we do? Ukifika pale unamkuta mdomoni mwa dubu au mdomoni mwa simba, unamnyang'anya kama vile David alifanya. Asema ya kwamba wakati nilipokuwa nachunga kondoo za nani? Za babangu. Simba alipokuja akamshika kondoo, nilimnyang'anya kutoka kinywani.
So kuna wengine ambao tuna hizi kondoo za baba kweli, lakini kuna simba yule ambaye anakuja hapo anataka kumshika. Na kondoo wanaoshikwa naye pia hujeka ovyo ovyo, ni watu wasioambatana na watu vizuri. So unajua hata simba akitaka kushika nyati mpaka avuruge utaratibu pale ili mmoja aende kando ang'ang'ane na huyo. So ukijiweka vibaya unakuta mara nyingi unashikwa. Unatusababisha sisi kuja nyumbani tukiwa 99. Lakini haidhuru. Tunakufuata tena, tunakuta ndio hivyo, ameshakushika, amekulemaza kidogo, anafanya kukuchezea kwanza before akutumie. So unaona paka akishika panya kaja kabla hajamla. Yeye mjaona. Anamuuma, anamvunja mala, alafu anampiga piga kofi pale. Anamchezea chezea. Alafu baadaye ndo anamtumia. Simba naye anaweza fanya hivyo kama hana njaa sana. So tunaweza kuja pale porini tunakuta ulivunjwa mahali, simba anakuchezea chezea. Anakufanya mchezo alafu baadaye akutumie. Tunaingia hapo tunampiga simba, tunakuchukua tunakuja maana ulivunjwa mahali tuanze kukutibu tena. Mpaka uwe sawa, alafu uwe na adabu, kae ndani. Unakuletea kazi ya kupelekwa matibabu, maana ulivunjwa mahali. Kaa ndani. Haleluya. Tumeambiwa pale kaa kwa adabu. Tukae kwa adabu. Mstari kama umesoma vizuri pale, ukae kwa adabu. Kwa kuna kukaa kwa adabu katika nyumba ya Bwana. Usitupatie kazi na jeka ovyo ovyo unadaka huko unaturudia hapa umejeruhiwa. Tutaishi kupangusa hizo madamu mpaka lini bwana? Kaa ndani. Amen. Kaa ndani bwana, unatupa kazi. Tumeingia tunataka kupumzika baada kazi ya kuchunga siku nzima. Yaani turudi porini tukakuangalie. Kaa ndani bwana, tukiingia wote na 100 wameingia tunatulia. Unanielewa eh? Tunataka tusimame sasa. Tuombe Roho Mtakatifu aachilie hiyo awakening yake. Aachilie mwamko, atupe Roho Mtakatifu atembee katikati yetu, alete uamsho, aamshe roho zetu, atuamshe. Ni Mungu afanyaye kazi, kupenda na kutenda. It has to be in you, na imesababishwa na Mungu. Tuwe na muda Bwana, mwambie Bwana Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu. Bwana niamshe, nipe kuamka, niondolee usingizi, niondolee kufa, nifufue kutoka kwako. Ondoa usingizi. Ninaamuru kwa jina la Yesu usingizi ukutoke. Amen. Huko kulala kukutoke, uzembe ukutoke, huo usingizi haufai ukutoke kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, muziki tupate hapo, tuwe na muda mzuri, tuingie katika Bwana, mwambie Bwana uko tayari kufanya kazi na sisi, na Mungu tunajiachia kwako. Ingia ndani ya maisha yetu, ng'oa kile ambacho hukupanda wewe, ondoa usingizi ndani yangu, nipe mwamko, nipe uzima, niondolee kulala, nifanye kazi pamoja. Mwambie give me all what it takes to be available for your service katika jina la Yesu. Amen. Tuendelee.